Commonwealth Nations, yaani Umoja wa Madola, imeamua sasa kuingia katika mchakato mzima wa kile ambacho kinaendelea katika taifa la Tanzania. Mambo imekuwa moto. Manake Rais Samia Suluhu Hassan ameshajua na amefahamu kuwa hakuna kile kitu ambacho anaweza akaendelea kukifanya nchi ikiwa katika mtetemeko ambao unaendelea sasa hivi. Commonwealth Nations, yani Umoja wa Madola, katibu wake ambaye ni Sally Bujwere ameweza kumteua rais mstaafu wa nchi ya Malawi ambaye anaitwa Lazarus Chakwera ili aweze kuja kusimama katikati ya upinzani na serikali ili waweze kuangalia kama wanaweza wakapata maridhiano ya kuileta nchi ya Tanzania iweze kuonekana imerudi katika ile hali ambayo ilikuwa. Amani ambayo ilikuwa inatawala katika taifa la Tanzania iendelee kama kawaida. Lakini sasa kuna maoni kadha ambao Watanzania wameweza kutoa. Maoni mengi yameweza kusikika all over. Ukianza na Mange Kimambi, uende kwa Watanzania, uende kwa upinzani, kuna mambo mengi ambayo yameweza kuibuka kutokana na hili suala mzima la Commonwealth Nations kuweza kumteua Rais Lazarus Chakwera, mstaafu wa taifa la Malawi, ili aweze kuja kusimama in between upinzani na serikali kutafuta maridhiano. Anyway, Watanzania wenzangu, mimi ninawaambia kama Mkenya ambaye tumewahi pitia mambo kama hayo. Kenya kulikuwa na furugu kama hizo, hata sikaenda mbali mpaka viongozi wengine wakapelekwa ICC. Tena kukaja kukatafutwa maridhiano kati ya serikali na upinzani. Kulifanyika na mambo yakaenda sawa, upinzani ikaridhika, tukawa tunakaa tu. Lakini niwaambie ukweli, unajua kuna watu wengine wanaweza wakaleta dharau, wakasema huyo ni Mkenya anazungumza tu. Lakini niwaambie ukweli, maridhiano ambayo yatakayotafutwa kati ya upinzani na serikali, in case, manake sijaona kama yatakubaliwa, na hata yakikubaliwa hakuna vile yanaweza yakakusaidia wewe kama mwananchi wa kawaida. Never. Huo ndio ukweli. Sisi tulikuwa nayo hapa. Rais ambaye amefariki Kibaki, wakawa wameungana na Raila Amolo Odinga, naye pia amefariki, wakatengeneza serikali ya nusu mkate baada ya machafuko kushuhudiwa nchini. Baadaye kilichotokea ni kuumia kama mwananchi wa kawaida, tuliumia. I'm telling you, tulilia tu, lakini we had nothing to do. Hakuna kitu ambacho tungefanya, manake upinzani ndio ilikuwa imelete mpaka wananchi wakaona kweli there is something that must be done. Lakini upinzani ilipoenda ikakubali. Na mkumbuke hapa kwetu, mimi nataka kuwapatia very good example ili muweze kuelewa kile kitu ambacho kinaendelea. Upinzani ilikuwa inawania kuingia hapo kwa hiyo kiti wakalie, na hiyo ndio lengo lake huyu mwenye alikuwa amesimamia upinzani. Lakini alipobwagwa na ikaonekana kweli kuna venye amenyang'anywa, maridhiano yakatafutwa. Yalipopatikana, yule mwenye alikuwa upinzani akapewa serikali nusu mkate, akakubali. Yeye amekaa mahali anaweza akakula vizuri, anaweza akafanya chochote kile. Na ndio maana nikawaambia kuchagua mwanasiasa aende kusimamia kitengo fulani, hawahudumie nyinyi kama wananchi. Kumbuka ni kazi mumempea, ni kazi. Ndio maanake unaona hata Samia Suluhu Hassan hataki kutoka kwa hiyo kiti, manake ni kazi. Imagine wewe, fikiria hapo katika kazini kwako mahali huko, mtu akuje anataka kukuondoa kazini tu, unaweza ukawa na ile roho ya kukubali. Kuna wengine wameajiriwa, wameandikisana contract Ile contract inapoisha unatamani sana kuiongeza tena kwa sababu you need that job. Hiyo kazi unaihitaji. Na mtu akuja akwambie toka kwa kazi huwezi sikia vizuri. The same way Watanzania sasa hivi wanamwambia Mama Samia Suluhu Hassan uondoke, na inakuwa ni vigumu kwake kwa sababu hiyo ni kazi. The moment ya step down, mshahara alikuwa anapata hapati, kuna marupurupu alikuwa anapata kwa serikali hapati, kuna mambo mengi atakosa, na ndio manake atasikiria hapo. Ila mimi nikimwangalia upinzani wenye uko Tanzania sasa hivi, kile kitu ambacho wanasema wanataka ni haki. Na kama kweli huyu Lazarus ambaye amekuja kutafuta maridhiano kati ya serikali na upinzani anaweza akawasikiliza vizuri, maridhiano ya haki yakatafutwa, then kutakuwa na amani, amani ambayo itadumu katika taifa la Tanzania. Lakini mtu mmoja atakapokubali kutoseka na tumbo lake, asija akawa mind about Watanzania wengine, nawaambia ukweli, mtaumia. Manake all the rules, kila kitu ambacho kilichoharibika kitarudishwa. Gari za mwendo kasi zilizochomeka zitanunuliwa. Na zitanunuliwa na nini? Kodi yenu ambayo mtakuwa mnalipa. Kumaanisha nini? Nataka kuambia ukweli mimi. Kama kwa mfano upinzani itakubali labda wafanye serikali ya nusu mkate, kumaanisha upinzani itakuwa imewasaliti nyinyi kama wananchi wa Tanzania. Maana wao watakubali tu kwa sababu wamepewa, wataenda kupata pesa, watalipwa, mambo iende sawa. Mwenye ataumia ni nani? Ni nyinyi mwananchi. Maana wakiwa included kwa government, wawekwe ndani ya serikali, hiyo mshahara ambayo watalipwa itatoka wapi? Wenu nyinyi. Ndio maana mimi sometimes mtu anaweza akaona kama I'm mad nikiwa ninasema kuna percentage ambayo Mange Kimambi anasema ukweli. Maana yeye amesema hakuna maridhiano kama hakuna haki. Ni haki ifanyike. Na haki ni nini? Ameeleza vizuri katika hiyo posti ambayo ameweza kuweka kwa social media zake. Ni uchaguzi ufanyike upya. Alafu viongozi wa upinzani ambao wamewekwa gerezani waachiliwe. Uongozi uweze kutafutwa upya. Meaning hizo kura zenye zimepigwa ziondolewe na kila kitu kiishe, zipiwe upya. From there, constitution yenu, sheria yenu iweze kuwa revised, itengenezwe vizuri. Na hapa ndio kuna shida. Hiyo sheria itakapobadilishwa iwe sheria ya kisasa, iwe sheria ambayo inamfaidi mwananchi, I'm telling you, hapo ndio Watanzania mtakuwa mmepata haki. Hiyo ndio haki sasa. Sheria, maana kitu ambacho kimefinya nyinyi zaidi, kile kitu ambacho kimefinya hata hawa wanasiasa wengine ambao walikuwa wanauliza kura lakini wakabwawa. Nilimsikiliza mwingine jana anasema yeye alipewa 5% ya zile kura ambazo ziliweza kupiwa. Sorry. Akasema ametangaziwa amepata 5%, lakini yeye anauliza maswali, hii 5% ilitoka wapi? Ilihali yeye mwenyewe hakuenda kupiga hiyo kura kwa sababu ya zile purukusani ambazo zilikuwa. Wananchi kufika saa 5 wako barabarani wakiandamana, hawakuenda kupiga kura. Hii 5% ilitoka wapi? Lakini akamalizia kusema kwa sababu hana hata waisi, hakuna koti ambaye atakayeenda kujiokoa nayo, hakuna koti ambaye anaweza enda kuitisha haki. Ameamua kukubali na matokeo, na hapo ndio kuna shida. Sheria yenu iwe revised, iwe sheria ambayo inaweza hata kama uchaguzi umefanyika hamjaridhika nayo, unaweza ukaenda koti ukaripoti, Na ikaangaliliwa hii mambo yote ilikuwa namna gani. Hiyo kitu ikifanyika, sheria ikibadilika, then mwananchi wa kawaida mtapata haki. Kuna wale wengine wananchi wa kawaida wengine hawajui wala hawafahamu nini ambacho kinaendelea, because they are just there, wanakula vizuri, wanaona wanalala vizuri, serikali iko, wao hawajui kuna haki zao za kimsingi ambazo wamenyimwa. Wanasema, oh, nyinyi achana na serikali yetu, sisi tuko sawa. Mange Kimambi mwacha akae huko, anatusumbua. Lakini nikiangalia sio Mange Kimambi peke yake ambaye anasema haki inatakikana. Watu ni wengi ambao wanasema kuandamana, tutaandamana mpaka haki itakapopatikana. Mimi kile kitu ambacho ninaomba huyu Lazarus Chakwera aweke urafiki wake na Mama Samia Suluhu Hassan kando, maana Mange ameweza kumuonyesha vile ako na urafiki wa karibu sana na Mama Samia. Hawezi kusimama katika haki. Hayo mambo nimekutajia yakifanyika, ndani hata nyinyi mtakuwa huru. Watanzania mtakuwa huru na mtakuwa na raha kuliko vile sasa hivi iko. Hali ni ngumu, lakini kwa sababu wengine hawajui kile ambacho wanastahili kuwa nacho, sasa ndo wanakubaliana tu na hiyo hali, wanaendelea tu nayo. Anyway, mimi nawaombea amani. Naomba huyu rais mstaafu Lazarus Chakwera aweze kusimamia haki na mwananchi wa Tanzania aweze kuwa huru, tena huru kweli kweli. Mbarikiwe. Mimi niko hapa, nitawapasa na nitajaribu sana kuwaelimisha despite mipaka yetu, lakini elimu ni muhimu. Mbarikiwe.